Kijiji cha Ziwani Golini, kaunti ya Kwale kinaomboleza vifo vya jamaa wawili kutoka familia moja. Inadaiwa mwendazake mwanamume mwenye umri wa miaka 36 alimuua mamake ajuza mwenye umri wa miaka 70 kufuatia mzozo wa ardhi.
Yaani tulisikia kitu cha anguka, tuko ndani ya nyumba, hatukujua kama kitu gani.
Musa Steven alimvamia mamake Tenguri Rashid akiwa amelala chumbani kwake asubuhi na kumlazimisha mpe fedha za kipande cha ardhi alichokuwa ameuza na kulipia karo wajukuu wake kabla ya kumkata mapanga na kumuua papo hapo.
Fika akamwona mama ashakatwa hivi, hii shingo ishakatwa, mama ameanguka mpaka hana la kusema tena. Mama.
Yule mamake aliuza ploti kwa sababu ya watoto waende shule. Sasa yule kwa sababu alikuwa hana mtoto akadaisha kuwa na yeye ni alipwe apatiwe haki yake, na zile pesa zote zikawa zimepelekewa watoto shule. Sasa ikawa hakuna pesa ambayo imebakia.
Mwendazake pia alimjeruhi dadake mgeni Steven kwa kumkata panga kichwani kabla ya kuokolewa na familia pamoja na majirani waliokuwa na ghadhabu. Ni hapo umati ulijawa na ghadhabu na kumshambulia.
Vijana tujitume. Wakati tumemaliza pengine form 4, tumemaliza klasi ya 8, kuna kazi nyingi za mikono ambazo tunaweza tukafanya, za kupeleka pikipiki, hiyo za kuanza kulima, kujitafutia pesa ambazo utakuwa unatumia kwa matumizi yake. Tusitegemee wazazi, kwa sababu wazazi wametulea mpaka tukakuwa nani wakubwa. Sasa hii itakuwa ni ngumu ile tena unamtegemea tena mzazi wako, tena unamlazimisha kupatia pesa, na yeye mwenyewe amekuwa mtu mzima anategemea ndugu zako.
Miili ya wawili hao aidha imezikwa katika shamba lao kijiji cha Ziwani, huku wito ukitolewa kwa vijana kuepukana na mizozo ya ardhi baina yao na jamaa zao.